E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself, na leo interview leo ni ya kishua kidogo, kwa sababu nipo kwenye gari ambayo kwa mujibu wa mwenyeji wangu ananiambia kwenye zile gari tano za thamani duniani, na hii ambayo nipo mimi ndani leo ipo ni Mercedes Benz, na huyu jamaa anaitwa Kesi, jamaa ambaye anauza magari na mfanyabiashara maarufu zaidi wa magari hapa nchini Tanzania. So tumekuja kudondoka kuhusiana na lengo moja tu. As you know kwamba gari sasa hivi zipo kwenye ile namba E. Umeona bana, kwa tumekuja kupiga story kuhusiana na hiyo namba E. Imechukua muda gani mpaka kufika namba E? Namba D zimedumu kwa muda gani? Je, namba E zitaenda mpaka mwaka gani kumalizika? Kesi inakuwaje?
Poa, ni aje mzee?
Kama kawa.
Ah, alhamdulillah bwana.
Shwari. Sasa mwanangu, itabidi ugeukie kamera pale.
Mbomba kabisa.
Yeah, man. Kama nilivyotoa introduction, nataka nijue kwamba kwanza namba E zimeingia na naziona ziko nyingi mjini sasa hivi, nikipanda gari asubuhi nikiwa narudi zipo za kutosha. Zimechukua muda gani mpaka kuingia namba E?
Namba hii imechukua muda mrefu sana kwenye sababu magari toka kuingia namba D imekuwa ilichelewa sana kuingia namba E kwa sababu namba A, B na C zilichukua muda mfupi sana. Zilichukua muda mfupi sana kwenye kusajiliwa. Namba D imechukua muda mrefu kutokana na kasi ilipungua sana ya uagizaji wa magari. Watu wengi walipunguza sana kununua magari ya kuagiza kutokana na ongezeko la ushuru na pia gharama za manunuzi Japani ziliongezeka. Kwa hiyo sasa kasi ikapungua, ndio maana huwezi kukuta namba D imeingia 2014, tumeenda nayo sasa hivi hadi miaka 6 imechukua. Unaelewa? Lakini nashukuru Mungu hii limeisha, imeingia namba E. Namba E itachukua muda mfupi sana kwa sababu sasa hivi vijana wameamka. Vijana wameamka, vijana sasa hivi watafuta hela kwa bidii, mradi wanunue magari mzee.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa kifupi, kwa namba D zimechukua miaka 6 sasa kumalizika.
yeah.
Na kwa makadirio yako ambayo umeyafanya hapa haraka haraka, namba E nazo zinaweza zikachukua muda gani mpaka kumalizika?
Miaka 4 itoboe, inaweza kama mitatu tu. Kasi iko nyingi sana.
Siara.
Na kwa pia mzee.
Miaka 4 itoboi.
Ah, haiwezi kutoboa.
Ina maana watu wana nguvu zaidi ya kununua magari kwa maana hiyo.
Ah, babu. Watu hujua watu vijana mjini wengi wana nyumba za kurisi. Wengi wana nyumba za kurisi, kwa hiyo nakuta nyumba tu ipo. Mtu atakachuma babu akavimbe.
Yeah. Sawa. Lakini kwenye namba E ambazo zimetoka bwana Kesi, naona zimekuwa nyingi zaidi E zaidi ambavyo nimetarajia. Je, watu walikuwa na gari zao wamezificha tu ndani kwanza, walikuwa wanasubiri labda namba D iishe ndo waweke kwenye E au?
Of course watu wengi walinunua magari wakawa wanaweka ndani. Kwa hiyo magari mengi yalikuwa yako ndani, watu wameyaweka ndani. Kwa hiyo ilivyotokea tu namba hii watu wakawa wanasajili kwa kasi. Bwana viporo, kwa hiyo muda mwingi kulikuwa tunasajili viporo. Viporo vilikuwa vingi. Hiyo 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 hiyo. Ndio maana unakuta sasa hivi tupo hadi imeenda hadi EFG. Umeona muda umekimbia sana kwa sababu magari yamenunulika kwa kasi sana. Watu wamenunua magari kwa kasi sana. Kuficha hata kuna wengine wapo wateja wa kuvunja wanakuwa na gari zao zenye namba. Mtu analeta anataka tu ile namba E na namba E, unajua?
Yes.
Yeah, ni hivyo.
Yeah. Kwa sasa hivi biashara ambavyo ipo kwenye magari, mtu akitaka kununua gari unamshauri aagize au aende showroom akachukue?
Kuagiza ni riski. Sio wenyewe tunaagiza magari tunaogopa mzee. Yaani unakuwa unatoa hela lakini hujui unaona gari kwa picha. Lakini wewe ukija hapa unaona gari reality, unajua hiki na hiki. Lakini sisi tunanunua gari kama na malalamiko juzi na mteja mmoja nilimwagizia range. Agizia range lakini range imefika imeoza. Imeoza chini. Lakini imagine imeingia mimi hasara mimi kurekebisha gari. Lakini angenunua gari ambayo iko ofisini anakuwa anaona. Aliona chini iko vipi. Kwa hiyo yani kununua gari showroom ni bora zaidi kuliko kuagiza. Kwa sababu mimi ndo najua biashara. Kwa hiyo nini imekula kwangu. Ila wewe ukija matengenezo unakuwa unaumia. Sasa bora ningefanya kitu fulani pale. Inakuwa ni rahisi. Yeah.
Mitaani kuna baadhi ya story ambayo huwa inazungumzwa sana kwa vijana wengi. Wengine wapo wanasema mimi nikipata hela nitajenga, mimi nikipata hela nitanunua gari. Kwa hiyo unafanya hii biashara, unaonaje? Watu wanajenga sana au vijana wananunua zaidi magari?
Vijana wameamka, vijana wameamka. Unajua kila mtu ana kipaumbele chake. Mwingine anakuambia wapo vijana ambao wanakaa kijiweni hajui hata chuma kuendesha, anaona labda achukua simu gari ya mchizi tu anakuwa anaendesha tu, alafu baadaye anaenda kwa mtoto mzuri anarudi. Yule ukimwambia umwambie masuala ya kujenga anaanza akakupiga. Lakini ukimwambia masuala ya gari, anakuambia mimi cha kwanza ninunue gari kwanza. Atakwambia lazima ninunue gari kwanza alafu ndo nitajenga. Lakini wa mwingine ambaye Anaona kawaida, ametokea katika maisha magumu sana. Amepitia zile tabu tabu, wazazi wake bado wamepanga, wamefanya nini, kwa hiyo anasema kwani kwanza nitafuta kieneo nijenge alafu nitachukua gari. Lakini asilimia kubwa wengi wanapenda sana magari sababu hakuna mimi naamini hakuna nyumba milioni 10. Unajua hata kiwanja Goba upati kwa milioni 10 mzee. Kwa hiyo anasema sasa mimi nina milioni 10 hapa nikanunue nikajenge najengaje? Hata msingi simalizi. Kiwanja yenyewe ununui. Kwa hiyo anaona bora nichukue ndinga, mengine atafuata. Wapo vijana na mimi unaonaga wengi wanakuwa kuna viatu kwenye buti, manguo kwenye buti. Unajua wanalala wapi wale?
Huwezi jua.
Huwezi jua.
Bana Kesi, nitajie gari gani ni bei rahisi na zinapendwa zaidi kwa sasa mjini?
Gari ambazo zinapendwa sana mjini, watoto wazuri wanapenda Crown, pia watoto wazuri wanapenda Harrier, lakini gari bei rahisi sasa hivi hakuna gari ya bei rahisi, sababu hata ST yenyewe tunauza milioni 15. Mwanzo ambao walikuwa wananunua milioni 10, 11. Kwa hiyo hakuna gari ya bei rahisi, ila ni gari pendwa, ni gari pendwa kusema kwa sasa ni Crown Harrier. Umeona? Lakini gari ya bei rahisi sijui labda Passo. Passo mpya 10 unapata.
Na kwa nini Harrier na Crown ndo zinapendwa zaidi?
Bongo tuna shida ya kuigana, kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma watu walikuwa wanaogopa sana ma Nissan. Lakini kwenye 2018, 17 Nissan Dualis ziliingia kwa kasi sana. Unaona? Unakuta unajua mbongo anapenda kumuona fulani ana gari fulani ndo anapenda nini? Anapenda kuichukua. Nichukue mfano, kuna jamaa zetu wa, ila angalia sio akanipiga bwana.
Hamna anayekupiga bwana.
Wanajeshi wa shida kuigana sana.
Acha bwana. Wanajeshi wanaigana kwenye magari.
Anaigana sana. Mimi na kikosi kimoja kinaguzia sana magari Ruvu pale. Aisee, wanaigana sana. Wanaigana. Kwa hiyo yani ndio hivyo watu walivyo. Kwa hiyo wanapenda sana kuigana. Kwa hiyo nini? Haya, noma sana mzee.
Magari yapi pia yanaongozwa kununuliwa kwa sasa hivi nchini hapa?
Magari ambayo wanapenda kuongoza kununuliwa sasa hivi, watu wameamka sana na Benz, ma BM, BM wameamka sana. Watu sasa hivi wanapenda magari ya mwaka mbele. Unakuta mtu anataka kuwa na gari ya peke yake peke yake. Yeah.
Na tuambie pia dada zetu wanapenda sana maisha mazuri. Harmonize kashaimba, Kajala 1 and 2 afu zote ni range. Ni gari zipi ambazo watoto wa kike wanazinunua sana au wanazipenda sana? Kwa experience yako ambavyo unafahamu.
Kwa experience yangu, watu gari ambazo wanazipenda sana watu wa kike. Watu wa kike wanapenda Range mzee. Asikwambie mtu hiyo Range gani, lakini mtu wa kike bwana. Sawa, utamchukulia kigari fulani atashukuru. Lakini Range bwana, Range ni kila kitu mzee.
Kwa nini wanazipenda sana range?
Sasa Range rafiki, nisikize kitu kimoja. Utanunua ST, utatoka utasema ninunue Harrier. Ukinunua Harrier utatoka unasema ninunue labda nini, labda Prado. Lakini ushafika kwenye range pale unakuwa unapumua. Yaani ukishakuwa kwenye range unakuwa unapumua. Sasa mwisho wa siku sasa ninunue gari gani? Sasa unakuwa unawaza magari ya mwaka mbele tu. Kama utakuwa range yako 2015 utasema ngoja ni upgrade nipate gari 2020. Kwa hiyo yani pale ni top kabisa yani. Ni top. Kwa bongo bongo pale ni top. Range kabisa yani.
Inasemekana kwa sasa hivi vijana ambao wanaongoza kuwa na mkwanja mrefu ni watu ambao wanauza simu, maduka ya simu na watu ambao wanauza magari. Kwa haraka haraka wewe Kesi, kwa mwezi unaweka kuingiza kama shilingi ngapi hivi?
Hiyo ni siri yangu tajiri.
Cha chini kabisa basi kama shilingi ngapi hivi?
Cha chini kabisa milioni 4-5 kwa mwezi.
Wewe unatumia gari gani basi? Wewe gari gani ambayo unaitumia wewe mwenyewe? Ambazo unazimiliki? Ambazo unazimiliki?
Ambazo nazimiliki, yani ambazo
Yaani zako wewe mwenyewe.
mimi mwenyewe hiyo itoe tu. Ni siri, hata mke wangu mwenyewe hajui.
Acha bwana.
Itoe tu.
Hautaki kusema?
Hapana, mke wangu mwenyewe sijampa hiyo siri.
Zinapita mbili lakini.
Zinapita, ishatoka huko.
Nne hivi.
Achana bwana.
Gari tano.
Acha tu.
Mastaa watatu ambao ushawahi kuwauzia gari nani na nani?
Mastaa watatu ambao nishauza kuna gari, kuna vijana wengi, japo wengi hawapendi na huwa sipendi kuwapiga picha. Lakini kwa kijana wangu yuko pale, kiungo wangu Nyoni, yeye kijana wangu yule kabisa.
Ushauri wowote labda kwa wadada ambao wanapenda sana kutumia magari? Inaonekana gari kama ni sehemu ya starehe kwao, wanapenda maonyesho, ungependa kuambia nini wadada ambao wanapenda magari?
Kwa madada ambao wanapenda magari, mzee wangu, hakikisha kwamba hata kama unaongwa gari, gari isome jina lako.
Yaani hakikisha cha kwanza kabisa isome jina lako kwa sababu matapeli ni wengi, anakupa mtu gari. Sasa najua weakness yako bwana. Basi ukishafunua kisha siku gari alitengeneza mazingira linauzwa. Kwa hiyo gari kisoma jina lako hata TRA kubadilisha inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hata kama baby ndio la kwangu zawadi, unaangalia kadi. Sasa baby, mbona jina lako hili? Kwa nini usamishe la kwako hapo sasa? Kwa hiyo picha ya kwanza kabisa kama unaongwa basi gari isome jina lako. Yes.
Yaani kama anaongwa gari, gari lisome jina lake.
Isome jina lake. Siposoma ile sio la kwako.
Maana hiyo ndio kusema wanawake wanaongwa sana magari kwenye biashara zako ambazo unazifanya.
Kabisa. Magari ya zawadi ni wengi wana majina yao. Kwa nini uweke jina lako bro? Mpe mtoto wa kike gari. Mpe some jina lake. So umempa. Kwa nini sasa uweke kwa mwezi mbili mwezi inakuwa sio vizuri? Yes.
Na ushawahi kupata labda kesi kwa mfano mtu kaja akamnunulia gari girlfriend wake afu baadaye kaja akampokonya hivi?
Yapo mengi. Yapo mengi. Na story ya star moja pia naificha kapuni. Alinunuliwa gari na bwana wake hapa. Lakini jamaa mwisho siku demo na mambo mengi, akaenda kauza gari. Kesi ilifika hadi Mabatini. Yes. Kwa hiyo nakuwa sio vizuri. Hakikisha gari inasoma jina lako tu ili kuondoa. Yeah.
Bana basi huyu hapa anaitwa Kesi Magari, anapatikana Mlimani City. Sisi tumekuja tu kupiga naye story kuhusiana na issue hizo ambazo amezungumzia hapo, gari kuwa namba E sasa hivi anasema hasitakaa miaka 3 wala 4, tutakuwa tushamaliza, tushatoka, kwa tunaenda kwenye namba F na vitu kama hivyo. Amezungumzia pia magari ambayo yanapendwa zaidi na wanawake, vijana sasa hivi unaambiwa wameamka sana kununua magari kuliko hata kujenga. Wewe una comment gani kuhusiana na haya tulizungumza? Issue ni simple, ya comment yako hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa TV, facebook.com/EastAfricaTV na Twitter East Africa TV. Pia usahau kulike na kusubscribe. Mimi naitwa Shineda himself, I'm out kwa sasa.